Vitaendelea hivyo hivyo.
Tumeona public figure mmoja amefanya jambo kubwa sana, dada yetu Zamaradi Mketema, kwa kuweka bango la mume wake kipenzi barabarani kwa ajili ya kumtakia heri ya Valentine Day. Wewe kwako unaizungumziaje hii? Lakini pia kuna kitu gani so special? Najua mnafanyiana vingi kila siku na mahabuba wako, hatutaki kufahamu, lakini leo kuna kile ka special ka kuadi pale.
Ali value.
Kwanza kabisa kwa maana ya Zama kumfanyia mume wake ni kitu kizuri, nampongeza. Unajua hakuna jambo zuri kama kumwonyesha mpenzi wako unampenda, na pia ni jambo zuri sana ukionyeshwa pia unapendwa. Yaani wewe kama binadamu, mtu akakuonyesha thamani yako, value yako, vile anavyokupenda.
Naam.
Mungu alivyoumba hiyo feeling ni ya tofauti sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kila alichokifanya na nimeona mume wake pia alivyoenda kuangalia, ameonyesha kwamba amejisikia vizuri sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nampongeza, ametoa ni somo kwa watu wote ambao wana wapenzi wanapendana kwamba ni muhimu unapokuwa na mpenzi wako kumuonyesha unampenda kwa namna yoyote ile. Yeye amechagua ile njia, lakini kuna njia nyingi sana za kumuonyesha mtu unampenda. Kwa hiyo unaweza ika yeah.
Okay, lakini kuna pressure imetokea sana huko kwenye jamii kuhusiana kwamba imeonekana vitu hivi mara nyingi wanaume ndio huwa wanatufanyia sisi, lakini mara hii dada kalifanya ile jambo kwa ukubwa kiasi kwamba mpaka inapelekea wengine nao sasa wana haha huko kama mbwa soko na mwenyewe, ili mradi tu na yeye afanye jambo
Fanyia sisi.
Ni vizuri.
japo kidogo, lakini afanye iwe
Yeah, kwa sababu wanavyofanya watu ambao ni celebrities, vioo vya jamii, wanakuwa wanafundisha na wanaonyesha mifano. Kwa hiyo alichokifanya ameonyesha mfano, na kama kuna watu ambao wame take action kwa ajili ya kuonyesha watu wao ni vizuri sana. Na niseme kweli, kwenye hizi jamii zetu, mwanamke unapoonyesha kumpenda sana mme wako, mpenzi wako, unaonekana kama unajipendekeza au unajaribu kutumia nguvu sana, pengine bwana hakupendi, wewe ndio unampenda zaidi, kwa hiyo ndio maana unatumia nguvu sana kumpenda. Lakini mimi binafsi nafikiri alichokifanya ni kitu sahihi kabisa, na sisi kwa upande wetu kama wanawake tunatakiwa kuonyesha wapenzi wetu tunawapenda kwa namna yoyote ile.
Sawa
Yaani ile dhana ya kwamba unapoonyesha either unamposti kwenye mtandao. Kuna mtu mwingine pia, unajua mabango yako ya aina nyingi, wengine tunapenda kuposti kila dakika, lakini utaonekana kama mbona unafanya too much, lakini hivyo ndio namna na express mapenzi yangu kwa mtu wangu. Kwa hiyo na yeye ameexpress kwa staili hiyo, nampa big up sana.
sawa,
Na wengine ambao naichukua positive, na ningependa jamii ichukue positive, sio tu kwake kwa kuweka bango, hiyo ni kitu kikubwa amefanya, lakini hata kwa watu ambao wanaposti wapenzi wao mtandao. Kwa mfano mimi binafsi napenda sana kumposti mpenzi wangu.
ndio sawa, tumekupata vizuri bwana shemeji.
Yeah.
Sasa tunarudi kwako wewe, ndo mapenzi mapya, mapenzi huba huba, penzi la moto. Vitu gani tutarajie kwa dada yetu tuona sisi kesho? Dada shemeji yenu jamani, huku ameni brand na mimi. Kuna jambo gani hapo leo?
Na kwa watu ambao wanatuangalia nafikiri sana kwenye Instagram wataona kwamba there is a message we were trying to send. Kuna message tunaituma kwa watu kwa sababu Joyce ni activist, mi ni partner wake na msupport yeye, nafanya naye kazi. There is a message we are trying to send. Na if I may add ni kwamba watu wana express life in different ways. Wewe leo unaweza ukachukua maua, mwingine anaweza akakupeleka dina, mwingine akakununulia gari.
Ndio,
Kosa tunalofanya kwenye jamii, tuna condemn watu kwa sababu tunataka wa express love kwa jinsi tunavyojua sisi, wakati unatakiwa mjue mtu wako, ujue vitu gani anavipenda, vitu gani ata appreciate, ndio unamexpressia vile.
ndio. Anapenda nini hapo sasa?
Umeona?
Vitu gani anapenda baada ya kugundua kuna vitu anavyopenda, ni vipi anavipenda Bi Joyce?
Joyce anapenda vitu vingi, lakini love kama love itself, attention, kumjali na kumpa mapenzi ya kweli.
Oh, oh, jamani.
That's hicho ndio kitu kikubwa ambacho yeye anakipenda sana, na nafikiri more than 85% ya wanawake wanapenda, lakini yeye kwake ni zaidi.
Ndio.
Alafu yeye yuko open kushare. Wanawake wengi wanajisikia vitu lakini hawataki kushare, kuvisema, kwa hiyo wanabaki wako na watu bila ku express.
Kioneni kijoyce kimelala.
Lakini
Kiwe kinadeka.
kitu kingine labda nataka ni add.